Amesema atanifundisha na kunionyesha.
Waziri, naomba nikushukuru sana. Kulikuwa na kelele kubwa sana kule Uwanda Game Reserve. Wananchi walikuwa na kilio kikubwa cha ardhi, lakini mama pamoja na ninyi mnaomsaidia mmefanya kazi ya kutatua ugomvi huu. Wananchi hawana swali tena kule, ardhi hawana ugomvi kabisa. Lakini kulikuwa na kilio kikubwa cha kupata vibali kwenda kuvua. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana. Wavuvi sasa hivi wanapata vibali kwenda ng'ambo kuvua, jambo ambalo halikuwa rahisi, na ziwa hili ni sehemu ya uchumi kwa wananchi wa halmashauri hii. Lakini liko jambo moja tu ambalo naomba nikuombe Mheshimiwa Naibu Waziri, bado kuna tozo kubwa sana kwenye hiyo ya vibali ya kuvua huko, na mimi kama msemaji wa wananchi hawa nisipowakilisha sauti hii nitakuwa sijawatendea haki. Shilingi 7,000 kila siku wanalipa, upate samaki usipate utalipa. Sasa wakati fulani imekuwa changamoto, tunakuomba ulichukue, na ikikupendeza mama uende uangalie namna ambavyo unaweza ukaweka nafuu kwa wavuvi hawa.
Lakini kwa vile tuko huku na nasimamia upande wa maliasili na utalii, kidogo tukumbushane. Mmekuwa mkifanya vizuri, shamba la Mbizi wameniambia wana ushirikiano vizuri na wanaozunguka. Jamani, moto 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 misituni, watu wanachoma moto wakati wa kuandaa mashamba. Lazima uombe ridhaa na uwe na kibali, na moto sio peke yako. Kuna baadhi ya maeneo ukichoma moto ukiwa peke yako, moto ukihama ni hasara kubwa sana. Fikiri mti unakuwa na miaka 20 30, lakini ukiunguza ni dakika moja. Kwa hiyo tunaomba viongozi wa dini, tunaomba machifu mtusaidie kuhubiri maneno haya Injili, kwamba jamani, kutunza mazingira. Tunapokuwa na mazingira mazuri, miti unapata mvua, ukipata mvua unapata chakula, ukikata miti utakuwa jangwa. Kaulize Somalia. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Kuna maeneo wanaagiza chakula, wanaagiza milingoti ya umeme, yani wao wanaagiza kila kitu, na huku jangwa. Yaani ukifika matunda wanaagiza, mboga wanaagiza, vipo havioti, ni jangwa. Yaani miti imekatwa, yaani ni jangwa. Wanakwambia hakuna kitu huku kwetu, kila kitu tunaagiza. Lakini sisi Mungu amejalia umoja, mshikamano, si ndio? Hatuulizani udini, ukabila, ni kutokana na uongozi bora.
Kuna mahali nimetoka, kuna mahali ninakwenda, Bwana ndiye anajua.